Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo aliingia kwenye ziwa gani lile?
Jesus Christ, he entered to where?
Haleluya! Ziwa Galilaya.
Hallelujah. Galilee.
Sema amen.
Say amen.
Leo sio ziwani, uwanja wa Mkapa.
Today is not in at Mkapa ground.
Yesu yule yule yuko hapa.
The same Jesus is here.
I'm telling you.
Nakwambia.
I'm telling you.
Nakwambia.
Hautafunga biashara yako.
You won't close your business.
Hautarudi nyuma kwenye kazi yako.
You won't draw back in your job.
Hautaharibika ndoa yako.
You won't destroy your marriage.
Maisha yako kuanzia leo yanatoka hapo ulipokwenda mbele
Life from today, they are coming out from where you are to go forward speedily.
kwa speed. Unajua problem watu wa Mungu wanafikiri Yesu alikuja tu kutuokoa twende mbinguni.
You know the problem of people of God? They are thinking that Jesus, he just came to save us and us to go to heaven.
Kama ingekuwa hivyo, tungekuwa tunaokolewa, tunakufa, tunakwenda.
If it was so, we are being saved and die and go.
Yesu hakuja kutuokoa ili twende mbinguni tu.
Jesus did not come to save us for us to just go to heaven.
Alikuja kutuokoa na kubadilisha maisha yetu na kubadilisha hatima yetu.
He came to save us and change our lives and change our destinies.
Hii inaudhi sana.
This is very...
Unakutana na watu wa Mungu wanafikiri kwenda kanisani ni kwenda tu kushangilia na kusisimka na kusema tunasikia upako, alafu upako huwa hauleti majibu.
You meet people of God thinking that going to church is to just go and celebrate and being and say we are feeling the anointing. And then the anointing does not give answers.
Tumesikia upako mpaka leo nimetetemeka, lakini bado kazini unaonewa.
We feel the anointing. Until today I've shaken. But yet I work they oppress you.
Mpaka leo nimegaragara chini, lakini bado unaharibiwa kazini.
Until today I've rolled down. But yet at work they destroy you.
Bado mtu aliye na hirizi anakuchezea.
Still the one with charm plays you.
Baada ya upako huu, Tanzania itakuwa tofauti.
After this anointing, Tanzania will be different.
Watu wenye hirizi watashuka chini, watu wenye nguvu ya Mungu watapanda juu, watu wenye ushirikina watashuka chini.
People with charms will go down. And people with the power of God will go up. People with sorcery will go down.
Kwenye kila eneo watu wanaomwamini Mungu watapanda juu.
In every area, the people who believe God will go up.
Kwa nini watu wenye nguvu za giza wamekuwa na mambo yanafanyika na wanafanikiwa kuliko watu wa nuru?
Why people with the power of darkness? They've been having things which are done and they're prospering more than the people of light.
Hiyo haina maana.
That does not mean that the people of darkness have power.
Watu wa giza wana nguvu. Ni kwa sababu watu wa nuru hawakujua kuwasha nuru yao.
It is because the people of light, they did not know how to switch on their light.
Leo ninaiwasha nuru katikati ya mji huu.
Today I switch on the light at the midst of this town.
Inua mikono juu, sema na hiyo nuru, na hiyo nuru.
Raise your hand and say, let it be light, let it be light, let it be light.
Yeah. Sema na hiyo nuru, na hiyo nuru. Na hiyo nuru, na hiyo nuru.
Be light, be light, be light, be light.